Kunaweza kutokea wakati mwingine shida ikatokea kama njaa, waachane mahali pale, kuna kitu Mungu anataka kuongea naye. Angeliweza kuongea naye kule aliko, lakini tunamwona ameenda Gerari. Alipofika Gerari anamwambia usiende. Hakuongelea kule Gerari, ndio ameongelea usiende Misri, nitakubariki. Mungu akubariki mwaka huu. Mungu atembee kwenye baraka za afya yako. Mungu atembee kwenye baraka za uzao wako. Mungu atembee kwenye kila unachotia mikono kufanya, atembee. Bwana kutendee mema. Bwana ni Mungu wa kubariki. Akitaka kubariki, ukianza kuona umeanza kuwa makini kusikiliza maagizo, maelekezo na sauti Mungu anayekupa, jua baraka zinakuja. Ukihubiriwa unashika, unatenda. Jua mlango wa 28 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ikiwa itakuwa mtakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu, kwa nini? Kwa bidii na kufanya na kutenda. Anasema anaziamuru baraka zinakuja. Mwambie Mungu azibue sikio la rohoni. Sikio la rohoni limekuwa na nta. Sikio la rohoni sijui umewekaje. Sikio la rohoni, hilo sikio. Nikizungumza leo siku, masikio ya wote tunafahamu. Haya masikio tunayafahamu. Siku hizi masikio tunaweka ma earphone. Nakuta vijana wameweka likubwa mpaka hapa. Siku hizi wametuletea na vya kisasa vile ambavyo kana kuwapa akana nyaya. Unaona huyu unaongea hasikii. Unaambia bwana Maisabi, hebu kuna gari, kuna gari. Unaona kutulia macho tu. Ana Bluetooth linarusha. Sasa ondoa ma Bluetooth ya masikioni. Mungu anataka akaseme na wewe. Ma earphone yako humu. Yaani tuko hivi hapa hivi, wengine tayari hatunao hapa. Hivi saizi wengine wanakunja nguo. Saizi hapo kuna wengine wana watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu anasema mwaka huu anataka wakusikilize. Msikilize Mungu anasema nini. Na nataka nikwambie uwe makini. Kila tutakapokutanika kwenye ibada mwaka huu, hakuna siku ambayo hatasema na wewe. Wengine watasema na wewe kwa njia anapofungua tu. Unamkuta mtu anafungua, wakati anafungua anasukumwa aseme kitu au anasukumwa aanze wimbo. Kumbe ule wimbo ndio kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Tumemwambia Mungu mwaka huu aseme na wewe.